Kwa majina naitwa James Willibrod Alphonse, nipo kitengo cha PPD. Mimi nilikuwa nashiriki karata na nimekuwa mshindi wa tatu. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi ambao tumeupata. Ushindi huu sio wa kwangu peke yangu, ushindi huu ni wa wafanyakazi wote wa TPHPA. Nashukuru sana kwa ushirikiano ambao tumeoneshana sisi wenyewe kwa wenyewe kama wanamichezo, lakini pia shukrani zaidi ziende kwa utawala kwa kutuwezesha. Tunashukuru sana mkurugenzi wetu mkuu kutuwezesha sisi kama wafanyakazi wa TPHPA, na leo hii tumerudi na kombe, na ili kombe ni kombe la wafanyakazi wote. Asanteni sana, tunashukuru sana. Kwa kweli mashindano ya 2021 yamekuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu washiriki wote walioweza kushiriki SHIMMUTA wamejipanga, na mashindano kwa kweli yalikuwa yanahitaji juhudi binafsi. Kwa hiyo nachokiomba mimi kwa uongozi, mwakani watuwezeshe tena ili tuweze kujipanga vizuri na kuweza kutoa ushindani mkubwa na kurudi na vikombe zaidi ya hivi ambavyo tumevipata.
Kwa majina naitwa Rehema Abdalla, ni mshiriki katika mchezo wa darts. Katika mchezo huu nimeweza kushika nafasi ya pili. Mashindano yalikuwa magumu mno. Ni kwamba kulikuwa na mechi timu kama 30 hivi. Lakini nashukuru Mungu nimefanikiwa kuzipita zote na kufanikiwa kushika nafasi ya pili. Matarajio yangu kwa mwakani ni kushika nafasi ya kwanza.
Kwa jina naitwa Mohamed Hussein Mpina, mwenyekiti wa michezo wa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania inayofahamika kwa kifupi kama TPHPA. Mamlaka ya Afya ya Mimea tumeshiriki SHIMMUTA ya 2021 iliyofanyika Morogoro kama mamlaka kwa mara ya kwanza, na tukaweza kushiriki michezo kadhaa. Tumeweza kufanikiwa kushinda katika baadhi ya michezo. Tumeweza kupata kikombe kwenye mchezo wa urushaji wa vishale wa wanawake tukiwa kishika nafasi ya pili. Tumeweza kushinda mchezo wa karata wanaume tukishika nafasi ya tatu, na tumeweza kushinda mchezo wa kukimbia ndani ya gunia kwa kushika nafasi ya kwanza wanawake. Mashindano ya SHIMMUTA 2021 yaliyofanyika Morogoro yalikuwa na ushindani mkubwa, timu zilikuwa nyingi, timu zilikuwa zimejipanga, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulifanya maandalizi mazuri kabla hatujaja kwenye mashindano. Maandalizi yale yametusaidia na tumeweza kufanikiwa kupata ushindi. Kwa hiyo tunatoa wito kwa viongozi wetu wa mamlaka pamoja na viongozi wa serikali, tukiwa chini ya Wizara ya Kilimo, tuweze kupewa sapoti kwa ajili ya mashindano mbalimbali yanayofanyika ili wana michezo wetu wawe imara na tuweze kupata ushindi zaidi na kuitangaza mamlaka.